Mwijaku na pala kama jiwe la kiama.
Upala kama Kile kipala cha DC.
jiwe la kiama. Jiwe la kiama. Unaleta mambo yako hapa ya kifalafala. Mi daktari wa machizi. Snitch tu.
Pita kule wewe na Upala wako.
Snitch tu.
E bana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?
Miongoni mwa watu ambao wanamsakama sana Diamondplatnumz ni DC yule anajiita Mwijaku. Hivi Mwijaku ukimchunguza naona kabisa Mwijaku ana akili gani kichwani mwake?
Mimi nasemaje? Mwijaku kwanza, mimi kwa upeo wangu naona aliwahi kupigwa jiwe kichwani yule katika utoto wake na wenzake huko.
We.
Kichwa chake kidogo hakifanyi kazi vizuri.
Mwijaku?
Ndiyo, kuwa na upeo sababu yule binadamu anza kawa anatembea tembea yule mitaani yule anakuwa analingalinga na hela yule. Wakamtia kijiwe wenzio huko akamnyang'anya hela zake.
We dishi limeyumba pale.
Limeyumba. Sio kichwa kile alichozaliwa nacho.
Ni msomi mimi.
Bwana we, walaza asili yake nikwambie ni kilema. Kile ni kidonda, ukubali ukataka kujua kama kidonda mwambie atembee juani.
Ule upala ule.
Asivae kofia.
Na degree 3 mimi.
Hata uwe na 3 degree za kutoka London Uingereza, hapa utuambii kitu wewe umepigwa jiwe. Wewe vipi jiwe mchezo kichwani? Hiyo ndo mashine kaka, umeumia wewe. Usitake kutuingiza kwenye jahazi ukatuingiza kwenye mikenge huko. Hatukupi sisi uongozi wowote hapa katika kutuletea mambo yako. Wewe tulia. Tulia.
Mimi ndo DC wa Instagram.
We DC nani kakupa DC mchezo? Mnaiga tu majina tu mi DC, mi DC. We DC. Unajua maana DC? Au unasema tu mi DC. Kwanza kwa nini mnachukua vyeo vya serikali mnavivaa nyinyi wasanii?
Kwani ni msanii bwana yule?
Sasa yeye nani sasa anajiita DC?
Si chawa tu yule.
Sasa chawa ushaingia kwenye kujiita mpaka DC. Eti DC. DC unajua maana DC? Aya, mimi hapa RPO. Wewe si DC, mi RPO.
Sikia Diamond hana lolote huyo. Mwambino huyo.
Wewe Diamond ngoma nzito hiyo. Hebu iangalie ipete umeione. Hii nani? Sio Simba huyu. Mpaka Diamond sasa hivi yeye mwenyewe namvaa kwenye pete. Kwa sababu ishaona njia ile Baba Levo kishaielekeza. Na Baba Levo akishaongea tu. Hebu muangalia Baba Levo lazima asikilizwe na Diamond. Baba Levo anajua.
Hivi kati ya Baba Levo na Mwijaku nani ana akili timamu?
We, Baba Levo ngoma nzito. Baba Levo ngoma nzito.
Ana akili kuliko Mwijaku.
We, agusi hata robo. Robo agusi pale.
Mwijaku dishi lishayumba zamani.
Wewe kwanza umemuona kwanza manager jinsi alivyokuwa mbavu. Kwanza ana mambo ya kupiga piga watu wala kuonea onea, yeye yuko smart tu. Ndio unatakiwa uishi vile blaza, sio blaza unaanza kuonea watoto nini wewe kwa sababu una hela, unaleta mambo yako hapa ya kifalafala.
Falafala tu hapa.
Lakini Baba Levo unakuta mzungu tukakutulia na mjegeje vipi hapo ya bwana, hebu mgea kwanza mjegeje hapo 200,000. Atoe hela yeye mfukoni anamwambia tu chawa huko, wewe toa hela mpe mjegeje elfu mbili, milioni 2 hapo. 200,000 hapo. Mimi natia 200,000 yangu mfukoni pale. Connection kibao zinaendelea pale taratibu, si unajua tena sasa hivi sitaki kuongea ongea sana kama nataka niingie Wasafi au vipi? Watu wengine unajua wazee wa kunyunyiza.
Wasee akakunyunyiza mzee wangu mzee Mjegejo.
Oh. Wazee wengine mwanangu wakisikia unaingia kwa Mondi tu. Basi.
Nasikia mzee Mjegejo anamsifia sana diamondplatnumz. Huenda mzee Mjegejo naye anataka kupata ujiko pale.
Umeona mambo hayo? Kumbe ukweli tu. Mimi mwenyewe hapa nina kazi kibao za kuingiza hela kuliko kwenda kukaa kwa Diamond asije akanipa mkataba nishindwe kutoka, kati kuna kazi hapa sasa hivi naweza kupiga kwenye mabasi huko, basi moja sura yangu ikionekana tu 1,500,000 huko mkoani. Mtu ana mabasi 28, 1,500,000 bei gani hiyo? Hela chafu tu. Dodoma hapo nanunua nunua viwanja, mimi najenga Dodoma, Dar es Salaam sitaki kujenga.
Miongoni mwa jina ambalo Diamond amepewa na Mwijaku ni jina la Mwambino. Ukisikia Mwambino ujue ni diamondplatnumz, na jina la Mwambino Diamond amepewa na Mwijaku.
Sasa Mwijaku si snitch wa Diamond au wewe uelewi la pangu mpaka mtu anamuita jina sio lake. Wewe unataka kuharibu jina la mtu, mtu anaitwa Diamond, wewe unaenda kumuita Mwimbino. Wewe uone kama hapo kesi. Anataka kufungwa huyo.
Mwambino huyo.
Anaenda kwenda jela huyo. Wewe jina langu mimi Mjegeje, wewe ukaniita sijui Kushiba. He, baba Kushiba kama lilikuwa Kushiba zamani. Sasa hivi mimi naitwa mzee wa Mjegeje, mzee wa kutetema. 1 2 pap pap. Chiki, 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 chiki. Mayele ana mabao mangapi? 10. Ndo anaongoza kwa mabao nchini hapa. Mfungaji mashuhuri. Taifa Stars mimi nina uhakika Mayele akosi. Lazima namba 9 Taifa Stars. Mapema. Hiyo hatutaki tena kutoa sijui namba 9 sijui mkailete sijui timu gani muiweke pale. Hapa namba 9 Mayele atokea Yanga, biashara vu. Hapo tuangalie Stars ya sasa hivi itakapokuwa inashindilia magoli. Twende na mjadala watu mwanangu.
Sasa baada ya Mwijaku kumsema sana Diamond Platnumz ni kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz aliamua kuchukua nafasi kabisa kwamba ngoja tu nimpe kazi kwa sababu jamaa ananisema sana.
Mwijaku anajifanya yeye amedata, kumbe anapakatwa. Alikuwa hajui maisha sawa na karata, kuna kulamba dume na kulamba garasa. Diamond kalamba dume, Mwijaku anamfuatafuata atampakata. Msata msatule cha miago segeudie bule, ukija bule migulu utenule na mezo lembule, ukitaka kwenda kuiguta hizo kwa Diamond. Uoyo. Uoyo. Uoyo za kichwa, za kichwa, za kichwa. Mjegeje hapa.
Za kichwa zinaenda kwa Mwijaku hizi.
Mwijaku lazima apate za kichwa hapo tatu. Mwijaku za kichwa, za kichwa, za kichwa, za kichwa, za kichwa. Kwa nini unamzingua bosi? Za kichwa, za kichwa Mwijaku, za kichwa snitch, kundini urudi. Mwijaku rafiki usio na faida, Mwijaku tunakuweka pembeni. Snitch tu.
Pita kule na Upala wako.
Snitch tu. Mwijaku na pala kama jiwe la kiyama.
Upala kama Kile kipala cha DC.
jiwe la kiyama. Jiwe la kiyama.
Hivi uchawa unalipa mzee wangu, mzee Mjegeje?
Uchawa unalipa kiasi fulani kutokana na chawa, lakini unatakiwa uwe chawa, sio chawa chawa chawa, uwe chawa kweli. Sio wewe chawa unakuja wewe chawa, chawa wako kuja kuganda tu hapa. Unakaa tu karibu yangu, hata mimi nachukua demu, wewe bado unaniangalia tu, chawa gani kakae pembeni kule ta watu wa 13. Chawa wewe, mimi niko na demu wangu hapa naogopa hata kumshika ziwa. Ukiuliza chawa, chawa chawa kaa mbali, kaa miguu 13 kule mpaka uje kukuta mimi hapa mtu kanigusa gusa huko anaongea na mimi, wewe ndio unakuja. Sio chawa, sina hata mtu wa kunisumbua. Wewe unakaa hapo unanisumbua wewe sasa, baada ya kunisumbua watu wengine unanisumbua wewe chawa. Chawa miguu 13 kijeshi kule, mimi kapita demu hapa, nimemkubali mwenyewe mzuri aka. Masters watu tongozi wenyewe
wanakuja.
Ni chumu. Mwa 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 mwa.
Sawa sawa, mzee Mjegeje huyo.
Naongea hapa.
Mjegeje bwana, ulititia bwana. Wewe kipindi kile umesema kwamba bwana unataka umweke ndani mwanadada Wema Sepetu awe mke wako. Lakini mzee Mjegeje bwana ulikimbia moja kwa moja. Mpenzi lako na Wema Sepetu likayeyuka kama nini ile liliyeyuka, tuseme tuliyeyuka moja kwa moja.
Huwezi kujua kwangu mimi nimepanga nini kwa Wema Sepetu.
Ati?
Mimi mpaka sasa hivi Wema Sepetu mwenyewe karatasi za viwanja nilomnunulia vitatu Dodoma sijamkabidhi jina kila kitu yeye.
Viwanja viko Dodoma?
Vitatu.
Vya Wema Sepetu?
Vyake.
Umeshamnunulia tayari?
Ala, viko hapo maili 2.
Sasa umenunua viwanja vya Wema Sepetu, lakini kuna kijana Whozu pale anachezea kifua cha Wema Sepetu, yuko pale kavimba Whozu.
Man is talking. You understand? Kada sim, nipo side, don't like this type of that. You understand? I'm going to kill one time. Waga. Yeah, man is talking.
Wanasema mzee Mjegeje alipigwa chini na Whozu.
Pesa kweli sabuni ya roho Mjegeje, nafanya kazi zangu kikomando na tena siogopi haya masoo, na ninang'aa kama kioo, na dili zikikubali najichanganya kwenye mtandao. You never know. You never know. You never know.
Bwana mzee Mjegeje bwana, tumezungumza vitu vingi sana. Mimi ningetamani tuishie hapo. Tumezungumza kuhusu Diamond Platnumz, tukazungumza kuhusu Mwijaku na uchawa wake na kile kipara. Ningependa umpe neno moja tu mwanamuziki Diamond Platnumz kwenye muziki wake ambao anaofanya.
Mimi Diamond naomba uwe na uelewa na upeo kwamba sisi tunakukubali na tunakupenda na ni damu yetu na ndugu yetu sana, uwaga sisi hatunaga jealous wa bongo. Kwa hiyo nadhani wewe jiachie tu, wote sisi ni ndugu moja.
Na wala usifikirie kwamba kuna mtu atauwezo kufanya kitu chochote hapa nchini. Hamna mtu yote atakayekugusa, na ulinzi mkubwa niachie mimi hapa, nyapa la mkuu, mkanda wa chuma nje ndani, Mjegeje hapa naongea. Jiachie baba. Simba tena, Lion King na kukubali. King ni king tu, atabaki kuwa king. Sijajua mfalme na kuamini. Saluti nyingi sana King. King. King, nipe kazi, nipe kazi, nipe kazi baba.
E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?